Huu mradi kwetu sisi Wanakatavi ni mradi muhimu sana. Jambo la kwanza, kuwaepusha wananchi na adha ya mafuriko kila wakati na namna ya kupitisha mazao kutoka hapa kuelekea mkoa jirani, mkoa wa Rukwa. Hili ndio daraja kubwa kabisa ambalo linatutenganisha sisi na mkoa wa Rukwa. Maana yake ni kwamba jitihada za serikali zinakwamishwa na mkandarasi huyu anaitwa Safari kwa maana ya kukamilisha mradi huu. Kwa hiyo sijaridhika kabisa na hatua za utekelezaji wa mradi huu na niagize kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, mkandarasi kuanzia sasa hivi lazima uwepo site masaa 24. Na hii kazi lazima iendelee usiku na mchana kuhakikisha kwamba huu muda uliobaki na huu muda mfupi ambao utaongezwa kwenye kazi hii, daraja hili liweze kukamilika na kwenye standard zinazostahili. Na nikisema hivyo maana yake ni kuanzia leo nitataka kila siku nipate ripoti kwamba mkandarasi upo site, wasimamizi mpo site, wafanyakazi wapo site, vifaa vipo site, kuanzia vitendea kazi mpaka vifaa vinavyonunuliwa madukani. Nakupa siku tatu tu, masaa 72. Vifaa vyote viwe vimefika. Jambo la pili, hatutaweza kuvumilia kuona mvua zitakapoendelea kunyesha daraja hili linaondoka, kwa sababu ndio tegemeo la mkoa huu kuunganishwa na mkoa mwingine au na mikoa jirani ambayo iko huku. Tafuteni hatua za haraka za kitaalamu zitakazohakikisha kwamba daraja hili la muda tulilonalo kwanza linaendelea kubakia salama, lakini na miundombinu hii ambayo imeanza kujengwa inaendelea kubakia salama na maji yanapita bila kufanya uharibifu zaidi. Nataka nitoe wiki mbili tu za kumpima mkandarasi huyu. Nataka hizo wiki mbili tuone kazi ya kuonekana, kazi ya maana imefanyika. Na wewe mhandisi wa TANROADS ndio utakayenishauri mimi. Hii kazi ya maana ninayosema ifanyike ndani ya wiki mbili, kazi ifanyike usiku na mchana, kuona kwamba kuna maendeleo yatakayotuonyesha kwamba mradi huu utakamilika ndani ya siku 60 za nyongeza ambazo atapewa huyu mkandarasi. Vinginevyo ndani ya wiki mbili hizo, kama kutakuwa hakuna mabadiliko ya aina yoyote, hakuna jitihada za aina yoyote ambazo zimechukuliwa, naomba hatua za kimkataba kali zaidi zichukuliwe. Sio hizi hatua za kuendelea kumbembeleza mkandarasi huyu wakati wananchi wanahitaji daraja, halafu daraja halikamiliki.
Andikia barua ya maombi ya extension of time na akasaiti sababu mbili tatu. Tumeevaluate barua yake, tunaridhia na sababu, japokuwa sio kwa muda aliyouomba yeye. Muda aliyoomba yeye ni kama siku 75, lakini tukianza kuevaluate zile sababu na muda ambao ulipotea na muda ambao mashine ilikuwa iko matengenezo, tukipiga hesabu tunapata roughly kama siku 60. Kwa hiyo tunaamini tukishatoa extension of time ya siku 60, mkandarasi itapaswa amalize ndani ya muda huo wa siku 60. Vinginevyo kama hajamaliza ndani ya muda wa siku 60, hatua sasa za kimkataba zitaanza kumkata fedha kila siku iendaye kwa Mungu. Ipo kabisa kimkataba, tuna compute pale kama ni milioni tunaikata kila siku, ambaye inazidi tunaikata mpaka pale ambapo atakuwa amekamilisha mradi. Na kama atakwenda mpaka siku zaidi ya 60, siku 100 hajamaliza ile kazi, sasa taratibu pia za kusitisha mkataba zinafuata, na yeye sasa atakwenda kuilipa serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.